Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu, kipindi ambacho kinakuja kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Mpo na mimi mtangazaji wenu naitwa Asnati Lusinde, tupo na Elena Steven, mtoto Piskali. Leo katika kipindi chetu cha Si Ustaarabu, Elena, tunawasema kuna watu sio wastaarabu. Unakuta mtu mmekaa mnakula, ananyanyuka kwenye chakula, anakwambia naenda chooni, mkojo umenibana, katikati ya chakula. Sasa kama chakula kilikuwa kinaandaliwa, kwa nini usiende chooni kabla hujaenda, kabla hujaanza kula? Anakwambia atakwenda chooni, na akirudi huko anawe. Akitoka chooni akifika pale anaendelea kula chakula. Yaani inakuwa yani ni tabia ambayo kiukweli inaitwa si ustaarabu, kwa sababu pale tena unakuta mtu mwingine ugenini. Kaenda ugenini, kafika pale, yani sio mstaarabu, mambo yake yote unaweza kusema labda mtu huyu mlevi au akili hana, lakini mzima. Unaendaje chooni ukiwa tayari chakula kimewekwa, wenzako wanakula, unaenda chooni? Unafika pale unafakamia chakula, unasema labda umetolewa kwenye shimo. Halafu kuna hawa wengine Elena wana tabia barabarani. Hivi hujawahi kukutana na mtu barabarani anakula?
Hao wapo sana.
Unakuta jitu liko barabarani anakula. Anakata, yani hajali, yani mwingine anachukua ananua ubwabwa, akishanua ubwabwa anapita anakula kabisa, kashika na juisi barabarani. Kwa nini usikae sehemu ukatulia ukala chakula, ukishamaliza kula uendelee na safari zako?
Hao watu wapo. Tena kwanza Dasnati naanza kwanza na wanapenda kwenda muda wa kula ifanya wamebanwa.
Unaomebanwa.
Hawa watu wanaofanya tabia hizi hawa ni wachoyo na roho mbaya. Kwa sababu pale alifanya vile kabano ende chooni, nyie mumkatie cha kwake mweke pembeni. Ndio hiyo ndio tabia hiyo yani anaitaka yeye. Huo ni uchoyo, yani huyo mtu ni mchoyo. Pale anaona kila na wenzake ashibi. Ndio maana alifanya hivyo, mara kanyanyuka, mara sikabanwa na haja, mara sikafanya nini, ana chochote yani mradi pale umkatie yeye ale peke yake. Sina nielewa, ndio tabia kama hizi. Hana lolote cha kubana nini wala nini. Sasa pale kabla chakula kijatengwa, sio itabidi uende.
Kabla yani chakula kinaandaliwa mpaka kinawekwa pale chini, kama atakwenda toilet unaenda, kama anataka kufanya unaenda, lakini unasubiria tayari mmeshaanza kula, wewe ndio unaenda chooni, unaaga. Sasa mpaka sasa naenda zangu uani. Wenzako wanakula chakula, mambo ya chooni yanakujaje?
Asa mtu kama huyo akifanya vitu kama hivyo muachie, mnakula chote, kesho arudi tena.
Mnakipiga.
Mnakipiga chote akija pale shoot down hamna kitu. Kesho ajifunza.
Ole, hawa watu wanakuwa sio wastaarabu. Sasa huo ni uroho. Sasa uchonda kufanya nyumba ya mtu.
Ndo hapo.
Wewe umeenda kutembea, umekaribishwa, njoo ule, umekaa mtoto watu unakata mitongo, utasema unamrushia mtu mgongoni, unatoka hapo tena unaanza kwenda chooni ili mradi ubakishiwe chakula kweli? Na wewe umeenda pale mgeni, wewe mgeni gani? Halafu kuna watu Elena, unaweza ukawa unaongea na mtu lenyewe linatafuna. Yaani linatafuna mpaka mavyakula mdomoni unayaona. Yaani unakuta mtu yaani unafikiria yeye ndio anatafuna, yeye ndio hivyo. Ndio hivyo. Wewe unakuaje hivyo?
Kwanza kuna wengine Dasnati, mwingine mbaba jitu zima. Utakuta tena vita njiani nakwambia na juisi, sio na maandazi nakwambia anatafuna hata hebu aone mtu usichokaa chini ukakaa kwanza ukaa ukamaliza ukaendelea na safari. Mtu huko anatembea nakwambia hebu bwana, wengine hadi watu wanapanda kwenye magari hivyo hivyo mtu anakula mpaka kwenye gari jamani.
Unakuta kwenye gari ndio umekaa na mtu nakwambia kaka pembeni, nakwambia ndio anakula tena. Ukimwangalia hapo ana mayai ya kuchemsha. Mwingine kanua na karanga. Kwani unafikiri mnatoka mkoani? Muda mwingine mnatoka hata Kariakoo tu au Mbezi. Mtu kakaa kwenye hapo alipokaa kwenye siti hapo ana karanga kidogo, ana vimayai kidogo. Wewe jiulize kuna karanga na mayai ukichanganya linatoka nini? Mpaka unasema naweza kanilipukia muda wote huyu. Muda wote linabutuka.
Alafu sasa huyo mtu kama huyo basi akikaa kwenye gari, amepita balkoni anataka. Kipita yani akimpiti kitu.
Umetoka wapi wewe kusema kwamba umetoka basi bora atoke mkoani. Atoke hata mkoani, wewe njaa imekuuma muda gani?
Utakuta mtu anakuambia basi unatembea, anakuambia jitu zima, anakuambia anapita na vyakula, anakuambia basi anakuwa anatembea, basi ile sio tabia nzuri, kaa chini ule umalize safari uendelee. Ila yeye anakuambia mara kaingia, mara kapita hapa, mgeni basi ndo anapita na mfuko huko akabeba miogo, huko ana juisi, basi apita anatembea, anakuambia huko anakula. Jamani anasema mambo jamani sio mambo mazuri kusema ukweli.
Sio ustaarabu. Asa kuna mtu umekutana naye hiyo live, kashika ameweka kipande, yani kakausha kuku. Anamtafuta anatafuna barabarani. Anakata anakula, anakata. Sasa mimi Kwani wewe una matatizo gani?
Tena sasa
Sio kwamba akili hana, akili anazo.
alafu sasa wenye tabia kama hizi. Bwana hata hiyo siku ya kawaida, mwingine hadi mwezi wa Ramadhani, hizo tabia tu hawa wanazo. Mtu mwezi wa Ramadhani ule basi wenzako amefunga saa ndio tunakubali wewe hujafunga. Mwingine utakuta mwingine mimi Mkristo sawa, ila basi kula sehemu wenzako amefunga anapita pale anakwambia chakula anakula, au mwingine zake vile Ramadhani vile imefika si ndio amefunga na kata mkeka kabisa kule kibarazani kabisa na ugali anakula wenzako amefunga kweli. Hiyo sio tabia nzuri. Wengine basi anapanda au anatembea njiani watu ndo amefunga anakwambia somo kali, yeye anakwambia kwamba na juisi mtu pale kiu anakwambia kimemkauka yeye anapita ambaye anakunywa juisi. Tabia hizo sio tabia nzuri jamani, acheni.
Sasa unapofanya vile unaweza ukamsababisha hata mwenzako pia ukamfungulisha, halafu unakuwa sio ustaarabu. Jamani, unapotaka kula chakula, hebu tafuta eneo, tulia chini, kula chakula. Nyinyi tunaopanda kwenye madaladala wenzetu nyinyi, basi unakuta unatafuna vitu, basi tafuna, yani kuwa mstaarabu. Mwingine hata mtoto useme kwamba na mtoto hana, lakini kile kinachokupitia unanunua. Wewe umetoka wapi? Kutoka Kariakoo mpaka Mbezi, mtu kashakula vitu vya shilingi 3000, sawa, 3000 ya kwako au shilingi 5000 ya kwako, lakini ina maana huwezi kuvumilia ukanunua tu labda kitu kimoja. Mimi nimekaa na mtu Elena, mtu kanunua mayai, kanunua karanga, mimi nashangaa. Alafu muda wenyewe nikiangalia saa 4 si saa 5 ile karanga, miwa ikipita balkoni njoo wewe na nakula. Jamani, wewe sio ustaarabu, mtakuja. Ndio maana mnashikoga na matumbo. Unashika na tumbo la kuharisha kwenye gari, unabaki una haha.
Basi mtu kama huyo wasika akiwa na hela muonee huruma.
Alafu kwa mdogo.
Anakuwa mdogo nakwambia ananyongea utasema anaumwa.
Sio ustaarabu. Unakuwa tumbo limetanuka. Tumbo pana kama nini.
Hawezi.
Sio vizuri na sio ustaarabu. Unapokula chakula, tafuta eneo la kukaa chini, unakula chakula. Na unapotafuna chakula ukiwa unapiga stori na mwenzako, hebu angalia utafunaji wako wa chakula. Unatafuna chakula mdomo wenyewe mkubwa kama mamba, mdomo mpana utasema nani? Nini? Ndoo ya maji. Lakini unakuta limekaa basi, ndio hivyo. Basi unabaki kumwangalia nakwambia machakula basi paka ndani ya ulimi machakula yanaonekana nakwambia.
Tena umesikia tena watu wengine sasa basi ndo anakula basi kama ndo anakula basi wengine mpaka anaruka duka kwenye ndevu huko kote nakwambia yani mambo ovyo ovyo.
Unadondoka dondoka unafikiri chizi. Unakuwa sio mstaarabu kwa sababu gani? Lazima ukikaa peke yako jiachie. Ukiwa peke yako jiachie. Ikiwezekana kama unataka kula kutia masikioni, wewe weka masikioni. Ukitaka kutia puani, ingiza kwenye pua kula. Lakini unapoona kabisa mazingira siko peke yangu, hebu weka ustaarabu kidogo. Ongeza ustaarabu kwamba mimi hapa siko peke yangu, hata ulaji wangu uwe wa ustaarabu. Yaani kile anachokifanya kifanye kwa ustaarabu. We mtu mzima unapita barabarani unatafuna vitu barabarani, unakula barabarani, alafu kuna vyakuliwa barabarani, mtu unakaa unatafuna sijui kuku, unakaa unakula barabarani sijui nini, ubwabwa unakula barabarani. Kwa nini usitafute eneo lako zuri ukatenga ukasema hapa ngoja nikae nile, nikimaliza nanyanyuka naendelea na shughuli zangu. Mtu ukimkuta anakunywa maji barabarani unajua huwezi kushangaa kwa sababu ni kitu cha kawaida. Lakini kuna vyakula ambavyo mtu ukimkuta barabarani anakula, lazima kwanza lazima usimame muangalie, huyu mwenzangu mzima kweli?
Pale sina unaona yaani anaona kama anachelewa pale nikae nile niende safari zangu kwa naona bwana aunganishe vitu vyote kwa wakati mmoja.
Sasa kwanza kabisa kisheria sio vizuri, unaweza ukapaliwa. Kiafya pia sio nzuri, unaweza ukapaliwa. Unapotembea unakula vitu kama hivyo barabarani, nzi wanadandia kwenye chakula, we unapita kutafuna utafikiri mwehu, unaendelea na shughuli zako, inakuwa sio ustaarabu. Tufanye vitu ambavyo si vinakuwa ustaarabu. So tunafanya vitu kama watoto wadogo. Ukishakuwa mtu mzima, ukishaambiwa wewe mtu mzima, akili yako iwe ya kiutu uzima. So naambiwa mtu mzima, akili yako ndo kwanza imekuwa ya kitoto. Watoto natakuwa mtoto akifanya hivyo utamkataza, we mimi sitaki utembee barabarani unakula. Ah, we mtu mzima utakukataza nani? Ndevu zishabadilika rangi.
Ndio. Anabidi mdengee mwenyewe tu ujiongeze.
Kwamba hiki kinachokifanya si ustaarabu, sio tabia nzuri. Tubadilike jamani. Tusio tunafanya vitu kama watoto wadogo. Wenzako wametenga chakula, wewe ushabanwa. Haja zote zimekushika, zimekukamata. Muda wa kula. Kwa nini muda wote usiende chooni? Tena unawaaga wenzako kabisa, jamani ndo naenda hivyo chooni. Unaenda chooni kufanya nini? Sio ustaarabu. Wenzako wanaandaa chakula, Nenda chooni kafanye mambo yako. Ukitoka kule kimya kimya, ukifika pale unanawa mikono yako na sabuni vizuri tu. Ukitoka hapo unaendelea na chakula, inakuwa ustaarabu. Sio unasubiria wenzako ameshaeka chakula, wewe unanyanyuka unaenda chooni. Unakula na wenzako, unapita unatafuna chakula huko mdomoni, na kwamba unapanua mdomo, mdomo mpana, utafikiri si kitu gani, eh? Wenzako paka mtu anakuambia hebu tafuna taratibu. Kwani natafunaje upo kwa mbishi? Natafunaje?
Au mwingine utamsikia achana na mimi.
Unatafunaje?
Usinifundishe, kila mtu na utafunaji wake. Yaani unajua kuna watu hawapendi kuambiwa. Yaani kuna watu hawapendi kuambiwa ukweli. Yaani unapomwambia pale basi maneno atamtoka utafikiri mwambia kitu gani. Akati tu kitu cha kuelewana.
Nasema umwambia jambo baya. Elena, unaambia nini watu kama hawa kabla hatujafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu, ambao wanakuwa na tabia kama hizi? Sijui kuna vijitabia vidogo vidogo ambavyo sio vizuri, vinakera, yani vijitabia vidogo vidogo lakini vinaboa.
Kweli. Ushauri wangu wenye tabia kama hizi, jamani, hizi tabia acheni, sio tabia nzuri. Badilikeni, tafuta sehemu nzuri, unakula, kutoka hapo endelea na safari yako. Ila huku unatembea huku unakula mara hivi, kuna watu wengine mtu anatoka asubuhi ajala, wewe unavyopita pale mwisho wa siku unaangalia na mwisho wa siku mdangeli wanapigwa gazongo hivi hivi, mdangeli mwingine anataka wenyewe. Kwa hiyo jamani, wenye tabia kama hizi acheni, badilikeni. Kula sehemu, tulia, tafuta sehemu tulie, kula, ushamaliza endelea na safari zako. Hivyo tu ushauri wangu ndio huo.
Na Elena, hapo kwenye mazongo hapo kuongea wala sio uongo, kuna watu wanalogwa kwa sababu hiyo. Unakuta mtu toka asubuhi hajapata hata riziki hata kidogo. Wewe unapita unatafuna vitu barabarani unakula kama hivyo, afu kiangalia mtu ana njaa, mfukoni hana kitu. Tena sio kwamba unapotafuna hivyo unatafuna kiusabu, ni kama unamlingishia fulani hivi. Yaani kuna yule mtu anafanya kitu kama anakulingishia. Sasa wewe huwezi kujua kama mwenzako ana njaa, lakini sasa yule anakuwa anasikitika, anajisikia vibaya. Jamani, tutafute kama una njaa inakuuma, tafuta eneo zuri, kaa chini, tulia, kula chakula. Ukishamaliza endelea na safari yako. Na nyinyi mnaopenda kununua vyakula jamani kwenye magari usafiri wenyewe, basi ungekuwa mkoani tuseme una njaa. Lakini gari imetoka tu Manzese Magomeni, lakini kwenye gari ndugu yangu ushanunua vitu karibuni, vitu kibao, vitu vyenyewe hatarishi. Unaweza hata ukakaa pembeni mtu anaogopa, wewe unaweza hata akanitapikia au akanilipukia. Unakuwa sio ustaarabu. Na nyinyi mnaotafuna vyakula mdomoni, midomo mipana kama masahani ya nania kwenye itima, mnapanua mnatafuna vyakula tafikiri machizi, sio ustaarabu. Kwenye kutafuna chakula unapokuwa na wenzako, tafuna kiustaarabu. Unatafuna chakula mpaka tu tunaona ndani ya ulimi kabisa, kwenye koo tunaona vidonda vyako vilikuwa vinauma, sasa hivi vimeanza kupona. Kitu gani? Mnachojitia kama mtu akili ndogo kitu gani? Ili watu wakuone eti kuna wengine mimi mshipa aibu sina. Hakuna mtu asiokuwa na mshipa aibu, watu wote wana mshipa aibu. Hakuna mtu alokosa mshipa wa aibu, sijitoe fahamu. Watu wote mishipa ya nani ya aibu wanayo, kila mtu aibu anaona. Sema ni kujizima data na kujitoa akili. Hiyo tabia sio nzuri, sio ustaarabu, acheni. Leo tunafunga kipindi chetu Elena cha Si Ustaarabu, panapo majaliwa mpaka kesho. Studio sikuwa peke yangu, nilikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Elena Steven. Tunawashukuru jamani wapenzi wetu wote ambao mnatufuatilia na sisi tunawapenda sana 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 sana. Tunashukuru pia kwa sapoti zenu. Panapo majaliwa kesho, Mwenyezi Mungu akitujalia.